Karibuni sana Kiswahili ni Rahisi. Leo tunaangalia hadithi fupi za mapambazuko ya machweo na hadithi nyingine. Na katika mapambazuko ya machweo tunaangalia Kila Mchezea Wembe ambayo imeandikwa na Pauline Kea. Huyu ni mwandishi wa tamthilia ya Kigogo. Kwa hivyo ni vizuri tuanze na kutaja wahusika, na kila wakati nakutajia wahusika kwa jinsi wanavyofuatana. Ukiwafahamu wale wahusika, kila wakati ukiwakumbuka, utawahusisha na ile hadithi na watanata kwa kasi kwenye akili yako. Kwanza kuna Amy. Amy ni mkewe Tembo, Shetani, na Shetani anajitokeza wakati ambapo Tembo anasema hajui atamlaumu nani kati ya nafsi yake na Shetani. Muunguzi Nasir ambaye ni rafiki wa kwanza na muhimu kwa Tembo. Kuna Bwana Salim ambaye ni mwathiriwa mwenzake daktari, na daktari ndiye mwenyewe anasema kuwa Tembo atapona. Jamaa na marafiki, na hapa ni jamaa na marafiki wa Bwana Salim ambaye ni mwathiriwa mwenzake Tembo. Kuna shangazi Clara na Zipi ambao ni jamaa wa Bwana Salim, shemeji pia. Na hapa ni jinsi ambavyo Tembo anawakumbuka wakati ambapo walikuwa wamekuja kumtembelea Salim pale hospitalini. Kaka na dada, na hapa ni kaka na dada zake Tembo. Kuna mpwa wa Tembo ambaye ni mtoto wa dadake Tembo, ambaye dadake Tembo anaitwa Natasha. Majirani na marafiki wa Tembo, wazazi na wakwe zake Tembo. Mwanaheri ni mhusika ambaye anakuja kumjulia hali Tembo pale hospitalini na anaridhia kumchukulia barua Tembo na kumpelekea Amy. Zawadi na Riziki ni watoto wa Bwana Tembo na Amy. Tembo ana mazoea ya kwenda kuchapa mtindi na wateja wengine kwa Mama Pima ambaye anauza pombe inayojulikana kwa majina tofauti kama chang'aa, tear gas. Moshi ni mteja wa pale kwa Mama Pima ambaye alifariki alipokuwa amekwenda kunywa pale kwa Mama Pima. Angelica au alisema anaweza kuitwa kwa jina Angel au Angie, ni yule binti au tumwite Bikizee ambaye tunaelezwa na Tembo alijipata kwake na wakahusiana wakati ambapo alikuwa amepandwa na zake, yani alikuwa amelewa chakari. Mhudumu alikuwa amesimama mbele ya waumini, na mwisho kuna Tembo ambaye ndiye mhusika mkuu katika hadithi fupi hii. Tuingie moja kwa moja katika mtiririko wa hadithi fupi hii ya Kila Mchezea Wembe. Hadithi fupi yote ni barua ya Tembo ambayo amemwandikia mkewe Amy. Hivyo ni barua kwa Amy kutoka kwa Tembo. Tembo yuko katika hospitali ya Uhai ni Neema. Aya ya kwanza ya barua hii ni Tembo kumweleza Amy kuwa hana neno la kujitetea wala la kulipa deni analomdai, na pia anamsihi Amy asome waraka wenyewe au aisome barua. Kwa hivyo nitaangazia masuala muhimu ambayo yanajitokeza katika hadithi hii kutoka aya ya pili. Kwanza, Tembo anakiri kuwa amekosa. Anasema amekosa mbele ya Mungu, mbele ya Amy na mbele ya uso wa ulimwengu. Pia anajisaili au anajiuliza atamlaumu nani kati ya nafsi yake na shetani. Miezi miwili imepita akiwa pale hospitalini tangu wakati ambapo aliletwa pale na kuachwa na Amy. Tembo anamshukuru Karima au anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa afueni aliyopata. Afueni aliyopata ni kama ifuatavyo. Kwanza, anaweza kusema japo kwa kulazimisha. Amepata hisia za mguso na ile damu ambayo ilikuwa inabubujika puani imekauka. Pia tembo hatapiki damu, yaani anaeleza, anasema kuwa anatapika mara moja moja na si damu tena. Na hata anasema kuwa ni miujiza kwamba chakula kinapita kooni na kutua tumboni. Anasema kuwa anajihisi mpweke kwa kukosa mtu yeyote, wanasaba au rafiki, kwenda kumchungulia au kule kumtembelea. Anamkumbusha Amy jinsi ambavyo Watribu waliimba. Kumbuka kuwa Watribu ni wanamuziki katika bendi ya Taarab. Mambo muhimu yanayoangaziwa katika wimbo huu ni katika janga la kujitakia, hakuna atakayekusononokea au kukululia. Pili, uwe makini na kuyapanga maslahi yako. Na mwisho, zingatia maisha yako. Yaani wimbo wenyewe unasema kuwa chunga moyo wako, kwa maana ya chunga au zingatia maisha yako. Katika barua hii hii Tembo anamweleza Amy kuwa amefanya marafiki, yaani pale ana marafiki, na wa kwanza ni muuguzi Nasir na wa pili ni Bwana Salim ambaye ni mwathiriwa mwenzake. Muuguzi Nasir ni daktari ambaye anamhudumia Tembo, na Tembo anamweleza Amy kuwa huyu ni ule daktari ambaye alikuwa anamhudumia wakati Amy alikuja kumtembelea Tembo. Bwana Salim naye amemfaa sana Tembo, anamtia tumaini na ndiye aliyemuhimiza au aliyemtia nguvu Tembo kumwandikia Amy. Na ana jamaa wanaofurika kwenye wodi kumtembelea, na jamaa hawa wa Salim wakija, huwa Bwana Salim anawajulisha kwa Tembo. Na hapa ndipo tunatajiwa kuhusu shangazi Clara na Zipi ambao ni jamaa wa Salim. Tembo anasema kuwa mwelezi Amy mambo haya kwa sababu anamwonea gere Salim. La hasha, anamweleza ili aweze kuona taswira au kupata ile taswira halisi ya mambo, yaani aone picha ya hali ya mambo pale hospitalini. Zaidi anasema kuwa kulingana na maisha aliyoishi kabla ya janga hili, atarajii jamaa zake waje kumtembelea kama wale wa Salim. Kwa hivyo anatukumbusha uraibu ulivyomborogea mazuri, yaani uraibu wa pombe ulivyoondolea mambo mazuri. Kwa mfano, alivuliwa umeneja, kaka na dada zake wakamwambaa, yaani anasema kuwa kaka zangu na dada zangu walinitapika. Pia anakumbuka fujo aliyosababisha katika maombolezi ya mpwa wake, yaani mtoto wa dadake Natasha. Kwa mbinu rejeshi au ukipenda ite isegere nyuma, Tembo anaturudisha nyuma kutuelezea malalamishi ya Amy kwa Tembo siku ya Amy ya mwisho kuja kumtazama pale hospitalini.
Mambo muhimu ambayo aliyasema Amy siku hiyo ni alimuuliza mume wake Tembo kwa nini hawezi kurekebisha tabia yake, kwa sababu pombe si chai. Akasema dunia ni kubwa na anasa zake ni nyingi, hivyo Tembo hawezi kuzimaliza. Amy alieleza jinsi hali ilivyokuwa kila mwezi. Alikuwa anasema mwishoni mwa mwezi, yani kalenda ikishawadia hamuoni tena. Mwishoni mwa mwezi hamuoni kwa sababu baada ya yeye kupata pato mwishoni mwa mwezi haonekani na mkewe. Kwani Amy anamwambia Tembo kuwa anajitapa ana mke na watoto na hajui wanachokula au wanachovaa. Majirani, marafiki, wazazi wake Tembo na wakwe zake wamemuhusia arekebishe tabia yake na awape heshima, lakini yeye habadiliki. Amy alitaka apewe talaka ndio asije kuondoka ikawa maneno. Tembo hapa anaeleza kuhusu Mwanaheri ambaye ni shemeji yake. Amesema Mwanaheri atahakikisha kuwa Amy ataisoma barua hiyo. Hivyo Tembo anamshukuru kwa kuja kumjulia hali na kumchukulia barua hii hadi kwa Amy. Anatueleza kidogo kuhusu hulka ya binti Mwanaheri ambaye ni shemeji yake. Anasema kuwa akili yake ni nyepesi masomoni, kwani inanata mafunzo, na urembo usiomithilika na ni mwenye kudhamini utu wa mtu. Tembo anaturudisha nyuma kutuelezea yaliyotoka siku ya maangamizi, yaani siku ambayo ilimfanya yeye kulazwa hapa hospitali. Anasema asubuhi hiyo kulinyesha mvua ya manyunyu, na kama ilivyo desturi, yeye alichelewa kutoka kitandani kwa sababu alichelea kupigwa na ule ubaridi wa alfajiri. Na anamwambia Amy saa 4 alikuja kumwamsha aende akapate kiamsha kinywa, na yeye Tembo hakujibu, kwa hivyo Amy akaacha kumwamsha. Saa 6 mchana ndipo Tembo anasema alimaliza kufungua kinywa. Mtoto wake Zawadi akamwambia kuwa mamake ambaye ni Amy alikuwa jikoni anachoma mahamri. Hivyo Tembo hakumuaga, na anasema ni kwa sababu aliogopa Amy angetaka maelezo marefu marefu ya kulikuwa na nini na anaenda wapi na anarudi lini. Anakumbusha hapa kuwa alisindikizwa na watoto wake Zawadi na Riziki, na walipoagana wakirudi nyumbani akawaahidi pipi. Alienda moja kwa moja hadi kwa Mama Pima kunywa pombe, hakupita kwingine. Wateja wengine tayari walikuwa chopi pale kwa Mama Pima. Kuna mambo kadhaa ambayo tunadokezewa kuhusu pale kwa Mama Pima. Kwanza, pana harufu ya uvundo, mikojo ya walevi, matope na fujo. Anasema wao hunywa kwa kikoa, mtu anaingia mfukoni zamu yake ikifika ili kupigisha raundi nyingine. Tatu ni kidumbwedumbwe cha jamaa mmoja almaarufu kama Moshi pale kwa Mama Pima. Anaeleza kuwa Moshi alianguka na kulala kingalingali huku viputoputo vya hewa vinamtoka kinywani na kufanya povu kama la sabuni ya unga iliyotiwa maji. Jambo hili lilifanya watu kusimama damu mishipani na kila mtu mguu wake umponye. Watu wakatawanyika kama siafu, hakuna aliyetaka kubaki hapo. Yaani kila mmoja alikimbia kutoka mahali hapo, kwani hakuna aliyetaka kusalia hapo asije kuwa ndiye shahidi kwenye nuksi hiyo. Moshi, kulingana na alivyoambiwa Tembo, alijifia papo hapo, hakubahatika hata kupelekwa hospitalini. Mama Pima naye yu korokoroni. Wote pale kwa Mama Pima walifahamu kuwa pombe ya Mama Pima ni haramu na wala hawakulazimishwa kwenda kwake. Tembo anaelezea na kusema kuwa alikunywa sumu na sumu hiyo ndiyo imempofusha, pengine hata ujogoo wake ashabwakurwa. Uchunguzi uliofanywa ulikuwa umedhihirisha kuwa pombe hiyo aina ya chang'aa ilikuwa imetiwa dawa ya kuhifadhia maiti. Mapipa ya Mama Pima ya chang'aa yalikuwa yamejaa mingi, panya wa kuoza, nyoka wafu, sodo na nguo za ndani. Siku hiyo baada ya kukimbia kutoka pale kwa Mama Pima, Tembo anasema kuwa alienda kukata kiu yake ya pombe kwingine na hakumudu kunywa pombe kule sawasawa, kwani anasema kuwa pombe ya chupa ni bei ghali kweli, si ya waliokaukiwa kama yeye. Mahali hapa tofauti pa kunywa pombe ya watu walikuwa wanaingia ngomani na kusakata rumba ili kupitisha muda. Binti fulani alimjia akimwomba wacheze. Anasema binti huyu alikuwa amejiremba rangi za kila nui na kila mahali, mdomoni, mashavuni, nyusini, kopeni na nyweleni. Wakaingia naye ngomani kusakata rumba. Kutoka hapo aliamka asubuhi saa 4. Alikuwa ameamshwa na yule binti, na wakati alifungua macho hakutaka kuyafungua tena, aliomba kuyaziba kwa sababu yule binti alikuwa amegeuka akawa mtu wa kutisha. Ukimwangalia alikuwa bikizee, gofu la mtu. Mishipa yake ya damu ilichungulia kwenye ngozi yake chakavu. Meno yalikuwa ya kuhesabu, tena meno yalikuwa ya rangi ya kahawia. Harufu iliyotoka kinywani ilikuwa ni ya panya wa kuvunda. Kizee huyu aliposhuka pale kitandani, Tembo aligundua kuwa alikuwa na mguu mmoja. Mandhari ya mahali hapo ni kijumba cha udogo, kimeezekwa kwa mabati mabovu na kilango kina mianya na pazia la mlangoni limechanika. Yule bikizee alisema anaitwa Angelica au wengine walimuita Angel au Ange. Angelica alimtaka Tembo amlipe, lakini Tembo akapata kuwa hakuwa hata na ndururu. Hela zake zote zilikuwa zimetoweka. Kwa hivyo alikumbuka alikuwa na akiba ndani ya soksi, akamtolea Angie pesa hizo ambayo ilikuwa ni baki yote ya mshahara wake na kumpa. Tembo anasema alitembea kwa miguu kutoka hapo alipokuwa Majengo kwa Angelica hadi pale kwao Kitaruni. Yaani safari ambayo ilikuwa inamchukua mwendo wa saa 1, wakati huo ilimchukua robo saa tu. Tembo anamkumbusha Amy kuwa wakati alifika nyumbani siku hiyo, Amy hakusema. Badala yake Amy alimwamkua na kumwandalia kiamsha kinywa. Hata Tembo mwenyewe anashangaa siku hiyo Amy alipandwa na pepo gani, kwa sababu hakumchachia kama ilivyokuwa ada wakati alipofika nyumbani. Tembo akavua nguo zake na kujipweteka kitandani. Pale kitandani Tembo aliamshwa na ule unyende aliopiga Amy. Yeye Tembo alijipata kuwa magoti yake hayawezi, macho hayafunguki na mishipa ya damu imemzizima. Amy akamvalisha nguo na kumpeleka moja kwa moja hospitalini. Pia wakati huo ndipo anakumbuka kuhusu alama nyekundu za midomo nguoni zake yeye Tembo. Anamshukuru Amy kwa kuyanusuru maisha yake.
licha ya maovu aliyomtendea. Anamwomba Amy amsamehe ili yeye Tembo aweze kuishi na kuwa mfano mzuri kwa wale wanaochezea pombe. Anasema mwanzoni akiwa pale hospitalini baada ya kujitambua alitaka kujitoa uhai, yaani alitaka kujiua. Na kile kisa alichosimuliwa na Salim ndicho kilichombadili nia. Na Salim alieleza kisa hiki hivi: mhudumu alisimama mbele ya waumini huku ameshika mkufu wa dhahabu na kuuliza, ni nani anayeutaka mkufu huu? Kila mtu mkono akauinua juu, akauangusha mkufu na kuuvyonga huku anausagasaga kwa kiatu chenye matope na kuutemea mate. Akauliza tena kama kuna yeyote ambaye bado aliutaka mkufu. Akastaajabu namna ambavyo waumini nusura wa mwane meno kwa kusongamana wakimrukia ili wapewe mkufu. Hivyo Salim alimwambia Tembo ayatafakari hayo. Hivyo hapa kisa hiki kina maana ya kuwa maisha ya binadamu au binadamu ana dhamana licha ya maovu anayotenda au mambo mabaya anayojipalilia, bado hata baada ya hayo yote yeye ana maisha yake yana dhamana. Kwa hivyo Salim alikuwa anamwambia Tembo hapa haina haja ya kujitoa uhai kwa sababu bado ana thamana. Tembo anamwambia Amy amejifunza mengi na amepata kozi nzuri ya maisha na amefuzu. Amemwachia Amy shamba lake lenye rutuba na mazao kuchukuchu, matumbiri na manyani. Tembo anasema japo maisha yake yamekanyagwa na kutiwa najisi na tamaa yake mwenyewe, bado ana thamana mbele ya macho ya wanaompenda. Anasema kuwa ataishi na ataishi kwa imani na ashabadili tabia. Anamwomba Amy amtoe katika lindi la majaribu, ampe nafasi ya mwisho moyoni mwake na aje pale ampoze roho. Mwisho anamwambia wasalimie ndugu na wazee na hasa wanao, na akiweza anaomba walete wamwone ili apate kufarijika. Mwisho anamwambia anampenda. Hivyo barua hiyo inakamilikia hapo. Je, umeelewa? Tafadhali niandikie maoni pale chini. Pia niandikie maswala ambayo ni muhimu kwenye barua hii na nayaweza kuwa nimeyasahau. Shukran sana kwa kusubscribe na kwa kunisikiliza.